Hamjambo dada zangu na ndugu zangu, mmeamkaje tena? Yesu Kristo ni Bwana. Ninakuomba kwa jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo uweze kusubscribe. Niliwaambia subscription ni kama tu kupatia mtu tick katika kazi yake, ili asikie kutiwa moyo na asikie ya kwamba mtu ameona clips zake na amesikia kubarikiwa. So angalieni clips zangu na muweze kusubscribe na kushare kwa utukufu wa jina la Bwana. Asanteni. Asubuhi ya leo nataka kuzungumza na wadada ambao wanafanya kazi katika madhabahu. Hata si wadada tu, pamoja na waume. Kazi za madhabahuni kama zile za kuserve juice, za kuserve maji ya mchungaji, kitambaa cha mchungaji na zile kazi za madhabahuni kwa ujumla. Kubebea mchungaji Biblia. Wale watu ambao wanatumika katika madhabahu wanafanya kazi njema kweli. Na wale watu wanapaswa kuwa waombaji sana, maana katika kazi ya Bwana kuna temptation nyingi sana. Tunapoangalia katika neno la Bwana tunaona walitumikia huduma ya Yesu Kristo, walisupport katika kutoa na walisupport katika kuangalia kazi ambazo zilikuwa zinafanywa na mitume wakiwa kwa karibu. Tunamwona mwanamke aliyeokoka na akampaka Kristo mafuta, na Yesu akasema ya kwamba ilikuwa ni mafuta ambayo iko na signature ya kusulubiwa na mateso yake na kifo chake. Alikuwa ni kama kumpaka, kumanoint kwa ajili ya ile kazi ilikuwa mbele ya kuitimiza, ambayo ilikuwa ni afe kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo nataka nikuambie kwamba kazi ya madhabahu si kazi rahisi. Lazima ukuwe muombaji, lazima ukuwe mtu ambaye amejidedicate na ukuwe na mind ambayo si ya chafu ya kutaka uwe pale madhabahuni ukuwe recognized, ama ulikuwa una hai mchungaji unamtaka. Maana nimeona visa vingi za watu ambao wanaanika watu siku hizi katika hizi vitu za mitaani. Kuna mchungaji mmoja ameanikwa na akasemekana hata alilala na msichana wa miaka 16 katika ofisi ya mchungaji. Na mchungaji kuruhusu watu pia waje katika nyumba ya Mungu bila mpangilio wa hoda, uwe na mtu mwenzako katika mambo ya counseling, na wakati unafanya kazi za Mungu ujue kwamba unamfungulia shetani mlango. Kwa hivyo I'm talking about the altar as a whole. And I know the madhabahu yana kazi nyingi sana, na madhabahu lazima yawekwe matakatifu, maana hapo ndipo moto wa Mungu unapotoka kuweza kufikia watu wale wengine. Kumbuka madhabahu ya kitambo ambayo ilikuwa ni mtakatifu mmoja, a holy mtu mmoja katika nyakati za manabii ama wakati wa hekalu la kwanza, mtu mmoja ndiye alikuwa anaingia katika patakatifu patakatifu ili akaweze kuombea dhambi za watu ziondoshwe. Alikuwa anafunguliwa chain ili akifa kule ndani wapate kumpush out, kumsukuma, kumvuruta, maana pale hapangeingia mtu mwingine. Kwa hivyo madhabahu ni mahali patakatifu. Kunaweza kuwa si kama zile zilikuwa za Old Testament ati mtu anaweza kufia pale, but you can die spiritually na ukakufa physically kwa kuchezea madhabahu. Kwa hivyo unapotumika katika madhabahu, unaserve mtumishi juice, unaserve mtumishi labda chakula, please jiweke katika alignment ya utukufu wa Bwana. Ombea ile kazi yako ambayo Mungu amekuweka, maana ni kazi, ni huduma. Jialign kifua chako kiwe kimekuwa well covered. Hauendi pale na nguo za kunyonyorokati ukiinamia mchungaji hivi ati matiti inaonekana. Uendi pale na nguo fupi, hata ukienda kuinamia mchungaji unamwekea maji ati mpaka anaona nguo ya ndani ati baika ama kamisi ama vitu za ndani. You have to align yourself for the glorious work that you are doing. Serving a servant of God is not tempting them. Si kwenda pale watie katika majaribu. Unaenda pale kutumika ili uweze kuleta utukufu wa Mungu katikati ya wale. Hata waanze kusema, "We, sister so and so is different." Na wakati watu wanaanza kusema sister so and so and is different, hapo ndio unajua umefikia kiwango cha juu. Umefika kiwango ambacho umepita zile temptation zingine ambazo ziko katika dunia hii. Temptation ya kwanza niliwaambia ni tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Tamaa ya macho ni kule kuangalia tu ukapendezewa, na ni haraka sana ku fall from that. Tamaa ya mwili ni zile tamanio, unaweka nguo fupi ukiwa unamaanisha nini mbele za mchungaji? Tamaa ya mwili, unataka kurecogniziwa body wise. Please jiepukeni na hiyo mambo kama yale. Kitu kingine, serve ukijua kwamba ile kazi utalipwa na Mungu hapa duniani na siku za baadaye. Do it with an honor, do it with a glorious, because it's a glorious work that God has given you. It's called hospitality. Kazi ya hospitality ya kutumika madhabahuni iheshimiwe. Na sio hapo tu, hata mtu ambaye anafanya kazi za umaid, fanya ile kazi ukijua kwamba unalipwa, labda ule mtu anakulipa pesa kidogo. Usianze kulala na bwana ya mtu because you want some little other favors. You are destroying yourself. So do not sleep with the pastor. Ati ukikuja pale ndio anze kulala na mchungaji angushe nyumba yake na kanisa, kwa sababu unajifanya you are more beautiful than any other person. You are being used by the devil. Allow yourself to be used by God to serve with an honor In the office that you are serving in. I love you, people of God, and I'm praying for you because God is taking you to heights and to places for His glory in Jesus' name. Subscribe. Amen.